Fika hapo barabarani hapo katika kibao cha shule hapo Kilima Hewa.
Ndio.
Kuna ofisi zao pale za mikopo.
Kwenye mikopo.
Kwa hiyo ina maana hata mimi hata wewe unaweza ukapata mkopo.
Yaani mtu yoyote anayetaka yoyote.
Maana hapa nimekuja tu mara moja, kuna kikao chengine huko nimepigiwa simu, nipo njiani. Sasa ndio huyu jamaa nilikuwa naongea naye hapa, nikamwambia tutaongea.
Hapo tumekata 5,000 kwa ajili ya fomu. Sawa? Na yule hizi hapa. Pia naye nimekata 5,000 kwa ajili ya
Shughuli yangu milando kama tushaipata, tunafanyaje?
Unauliza nini tunafanyaje? Wakati kesho kutwa mpaka chao mama Ashura na shughuli. Kwa hiyo hujui cha kufanya. Sikiza nikwambie. Tena nisikize kwa makini ya kuingia sawa katika akili yako. Umesikia eh? Kule kila mtu alienda kwa mguu wake. Wewe kunipa ushauri wa kwenda kuchukua hela kule, sio ndo anipanda kichwani sana kuniambia sijui kunifundisha, yani kunifundisha matumizi ya hela. Umesikia?
Ujio huu ni wako Bi Hadija.
Laiti kama mngekuwa mnagawa riziki nyinyi, sidhani kama mngenipatia mimi. Kila kiki kimoja kinawatoeni roho kitako kila wakati kunizungumza mimi. Kweli? Kila kiki moja.
Sasa sina cha kukusaidia tena.
Tumekuja hapa nataka pesa au nataka vitu?
Habiba, mwana shoga zangu naomba mnisaidie basi niwalipe hawa watu hela zao.
Habiba kitu gani? Hadija, sisi tumekwambia. Wewe ulitaka kuonyesha show kwa kina Ashura Chongo. Hiyo ndio faida ya Ashura.